Wewe kwanza, wewe kwanza.
Yaani sasa umetoka.
Huyu nimekusaidia tu uanze vita.
Kama mama sawa.
Nilikuwa nakusaidia ndio uanze vita. Na nilijua tu nikikusaidia utaanza
Sasa
Saa hii tu.
matusi.
Oh. Hizi
Yaani kwa nakufa mkiwa hapa nyinyi.
hii ndaenda nayo direct.
Ah.
Hapana Gideon. Unaona hii picha yenye alikuwa na amepaka sijui damu nini?
Wapi bwana wako?
Hii nitaenda nayo.
Mwendeni mshikilie mama yenu huko.
Nataka uinue mama yako kichwa kidogo tu.
Okay.
Sio mkono nimekwambia, nataka uinue mamako kichwa.
Kwani ni kuchapa? Eh.
Kama unataka kusaidia usaidiwe ama ni nini?
Uko na kiherehere.
Ai, huyo msichana huyu kusaidia.
Kama utoke hapa uende, tunaweza msaidia tukiwa peke yetu hadi.
Kimbelembele kiherehere.
Kinto, kuja usimama hii side ya juu.
Eh?
Hii tawi ndio nitafunja leo. Niongea na mababu waweke kitu huko usaidie mama.
Ah, kuna pesha nyingine. Ah, hii huruma nayo imekuwa too much.
Sika. Hii utahesabu mpaka mara 10.
Unaona roho mbaya.
Ukihesabu mara 10, ukisungusa hivi na unasungusia na mrembo wako mara 10.
Ah.
Mara 11 utapitiza hivi.
Mjaribu kumaanisha nini?
Unataka tusaidie mama ama unataka nini?
Wewe si unyamaze, unafunza, wewe ndio unamfunza kazi ama
Msikuwa mnataka kuniondolea kwa babe.
Mwanamke ananibo bana. Unaongea sana, unanibo. Si unyamaze usaidiwe ni nini?
Fanya hivyo
ama tutoke tuende bwana.
Eh.
mara ya
That is my man.
Kama si tuende nini unasaidiwa na una nini hapa?
11. Utapitisha hivi mama amke.
Ai.
Sawa? Unafanya na ukihesabu. Twende kazi.
Babe chunga.
1 2 3.
4.
Kinto. Najua kuna wakati unaongea na sauti. Sasa hivi sauti yako imeenda chini. Na nataka ufanye vile mimi nakwambia. Nataka ukipitiza, unapitiza hivi. 1 1. Sawa? Sio 1. 1 1. Sawa? Haya twende.
1 1 2 2 3 3 4 4 5 5 6 6 7 7 8 8 9 9 10 10 11 11.
Unaona mama kwa sawa?
Mom. Mom. Hey, mama amka. Mom. Yaani nini bwana kufa mkiwa hapa? Mom. Eh? Mom ndio huyu.
Okay. Oh. Hizi
Yaani kwa nakufa mkiwa hapa nyinyi.
Mom.
hii ndaenda nayo direct.
Ah. Mama umekuja.
Hapana Gideon. Unaona hii picha yenye alikuwa na amepaka sijui damu nini?
Wapi bwana wako?
Hii nitaenda nayo.
Mom. Ako wapi?
Nijaribu kuitengeneza ndio kijana arudishe pesa.
Huyu hapo. Yaani wewe nilikuwa nakufa ukiwa hapa tuwezi nisaidia na wewe ndio nilikuwa
Sawa?
Sawa.
Imagine mom.
nakusaidia.
Daktari.
Mom, ni huyu mwanamke ndiye amefanya.
Nimekasirika sana. Na saa ni saa 1.
Mama, I'm sorry.
Hata imefika saa 2.
Kwani nini inaendelea?
Sina kama sijakosea. Juu mama amelala pamoja na wanao.
Mama, I'm sorry.
Saa ni saa 2 imeingia. Guys, mimi hata sina kitu ya kuongea. Daktari, twende ongea na
So,
Mom, okay, I'm so
ni kidogo.
no?
sorry. I'm sorry, Mom, for
Na Charity.
Sawa.
everything.
Sisi hawa hatuna haja nao.
I'm sorry.
Tukuwasaidie kama Charity yako na maybe na swali ya kuuliza.
Thank God umerudi.
Charity simama hapa. Daktari kidogo.
Mama, mwanamke mimi namchukia.
Kama kuna swali ya kuuliza ama kama anayo, twende hivi.
Huyo mwanamke namchukia. Huyo mwanamke.
Sasa umeanza kusikia venye huyo msichana ameanza kuongea.
Hey. Umeona vile amekufanyia
Mala kuongea na baba, si ndio?
Juu mamake ameamka.
mama?
Guys, hatuna haja nao.
Sasa nini imehappen?
Sasa tuongee, kuja ongea na daktari kidogo before daktari aende, atuache hapa.
Mama, si ni huyo mganga wake.
Na tupo katikati ya forest, hata tujue tutatoka aje hapa.
Hizi wamekuahidi kesho
Eh.
Sasa sijui ni nini, angalia
watakufanyia kila kitu.
Eh.
huko. Huko sijui ni nini wanaokota kota hapa, sijui ni nini. Afisa.
So wewe usijali.
Eh.
Chunga usifanyie kitu mbaya afisa.
Kesho aje ifike wakosa kuhudumia.
Mm. Mm.
Nipigie simu.
Sawa.
Kila kitu itakuwa sawa. Na kuna kitu moja nimeahidi.
Sasa ni daktari.
Mm.
Hata tuende mkiongea. Sasa mimi niko na uoga. Penye tuko hapa,
Uko na mimi?
Yes, hata mimi sina.
tuko katika ya forest na pia.
Fanya hivi. Mimi nataka niwaache. Lakini naongoja uko mbele. Msijali.
Na hakuna kitu ambayo itawatendekea.
Afisa, kuna kitu unaongea?
Sasa hivi nasikia tu.
Sasa kama mna kitu, hivi vitu.
So Umesema hizo unaenda nazo ndio at least atapata haki yake. Hizi ni damu tunaona hapa. Na naona uogope hata kushika.
Chukua hiyo picha yake.
Hii kitu ndio nifanye nayo kitu, ndio niweke kio, nione wamefanya nini.
Hizi hapa ni madamu.
Sawa? Hiyo mstari nayo.
So si ndio wanaenda ama uko wapi? Unaona? Si ndio? Guys, sisi sawa. Nie cheki, endeni tu. Hatuna shida na nyinyi, endeni tu pia nyinyi. Hatuna shida na nyinyi. Kama huko ndo kwenu mnaweza lala huko.
Sisi tumefanya kazi yetu.
Sisi tumefanya kazi yetu.
Ako na nguvu.
Tena amewafuata. Ni sawa.
Sasa ni nini bro?
Tena
Kiburi kiburi tena saa hii umetoka kunini tena mnataka kwenda kuleta vita.
Mnapigania nini?
Clinton na wewe ni nini?
Tena bro.
Mnafanya?
Acha bwana.
Akaangushwa chini. Nini sasa
Wewe kwanza, wewe kwanza.
Sasa huyu nimekusaidia tu uanze vita. Nilikuwa nakusaidia ndio uanze vita. Na nilijua tu nikikusaidia utaanza
Saa hii tu umetoka kusaidiwa hapa saa hii.
Nikiwasaidia. Mtaanza hiyo sherehe yenu. Hata ningeachana na wewe.
Toka bwana.
Na huyu baba wewe na
Sawa, mkiwasaidia ni hivi tu wanafanya.
Saa hii tu alafu
Kama Mungu tufuate yote haingetokea.
Fanya hivi.
Nini mbaya?
Charity, kuja hivi.
Kutumaliza tu
Kuja hivi.
Kabisa watu ni
Bwana, sasa mnataka kutupiga kwa nini wewe?
Ni nini unafanya?
Saa hii umepata nguvu bro, tutakuvunja wewe. Tutakuvunja wewe. Tutakuvunja wewe.
Huyu ni mwanaume anaweka chini one
Sasa nini hawa?
We,
Nitakupiga kofi hiyo nini kutoka.
Sawa, ni sawa.
We, tulieni.
We, afande, fanya hivi. Twende bro.
Umenitesea mama.
Ni sawa.
Ona, Ray, hebu ita daktari, muite tu kama ajaenda mbali.
Wewe imeisha. Hakuna masaa ya kuongea. Sisi tujitoa.
Twende, twende, twende.
Wachaneni wao waongee wenye wanaongea. Hebu sisi tuishieni.
Director,
Wao waende, acha tubaki.
Twende.
Hebu twendeni. Sasa
We,
tuchomokeni. Tuache huko.
Maybe huko ndio kwao. Yaani sasa hivi ndio wamesaidiwa, wanataka tena kutupiga sisi jameni.
Wameanza vita.
Afande ako wapi?
Ndio hii hapa.
Niko nyuma, niko nyuma.
Wako, acha tuende.
Umekuwa na mganga huku, si ndio? Umekuwa na mganga huku, ni sawa. Guys, yaani mimi hata nashangaa.
Sawa watu.
Lakini sawa, kama maybe wako na kisirani na sisi ama wako na ubaya na sisi. Sisi hatuna ubaya na msee wote. Sisi hatuna ubaya na mtu.
Lakini vijana, saa hii tu tumetoka tu kuwasaidia. Tena wanataka kuanza kuleta vita.
But maybe ni sisi hatujawasaidia, ni daktari amewasaidia.
Jamaa mwenyewe hata hajakula, anataka tu kuanza kuleta furugu. One touch chini.
Mimi hata namhurumia tu. Sina nguvu but namhurumia tu.
Unajua wameachwa huko?
Wameachwa huko ndani. Wamekaa huko sijui wanafanya nini. Maybe wanaendelea bado na uchawi yao. Lakini guys, na mimi nitawapromise kitu moja. Lazima tuna justice afanyike. Either tutapigwa vile tunapigwa saa hii, either watatufanyia madharau vile wanaendelea kutufanyia, but tuna justice lazima tu ifanyike. Kama naja afanye.
Lazima. Saa hii hata nasikia nimeboeka.
Hata mimi nimeboeka.
Charity.
Yaani umesikia tu before wasaidiwe nilikuwa zile za.
Tumesaidia watu na wanaanza vita tu.
Mko sure hawa watu tukiwasaidia hawataanza kuleta vurugu.
Na nilijua tu. Mimi nilijua tu.
Yaani watu wanasahau haraka. Saa hii tu tulikuwa tunaongea story na nini, wanabeg mama yao amshwe.
Huyu kijana mwana anatusumbua sumbua huyu, kwa ni yeye tu ama kuna kitu inaendelea?
Hapana, hiyo naye si yeye.
Ndio mimi nashuku kijana si yeye.
Kuna venye wamefanyia huyo kijana. Huyo Clinton kuna chenye wamemfanyia.
Hakukuanga hivyo kutoka kitambo.
Huyu jamaa anakuanga mtu, jamaa anakuanga ametulia.
Hakukuanga hivyo. Hata mimi nilishangaa. Hakuwa hivyo.
Alafu kitu moja mimi nilikuja nikaanza kunotice huyu jamaa, huyu bibi yake kuna venye wanga anamcontrol. Hiyo ndio kitu.
Ni bibi yake ama ni nini? Unajua inaweza kuwa hata ni mama yake bro.
Bibi yake na mamake. Hao tu ndio watu wananini hiyo kitu.
Si ndio hivyo sasa? Juu mimi mwenyewe nimeshangaa bana. Sasa saa hii wametoka tu kusaidiwa saa hii. Alikuwa nipige mara ya kwanza. Sasa hii tena nasikia nataka kupiga director pale nyuma. Anataka kunipiga mpaka mimi. Like niko zile za nini tumemkosea. Nimeona ameshika Charity. Sijui umeumizwa kama uko sawa?
Hajaniumiza.
Uko sawa, kwa uko sawa. Unajua unaweza kosa kuumia saa hii, but kesho upate hizo sasa maalama ndo zinaamka.
Ndio hizi alama.
Ndio hizi maalama ndio hizi hapa. Ndio hizi.
Wamenigwara huku.
Hii alama hapa.
Hadi huku.
Afisa.
Ai, nasikia nimejam vibaya sana.
Mimi sina kitu ya kuongea. Hebu ongea before tumalize. Ongea na Charity hapa hivyo kidogo before tumalize.
Charity.
Mm.
Okay. Unajua hii kesi yako imekuwa too many, yani imekuwa na nini delays mingi, na tukifuatilia unapata
Mm. Mm.
Kuna
sometimes wewe ndio unakuja unapea daktari go ahead ya kuwasamehea after amewafanyia, after amefanya kazi yake.
Mm. Mm.
Hii I think ni mara ngapi? Mara kadhaa, siwezi hesabu.
Mm.
Leo pia tumeongelea story na do, wakasema kesho ndio watakuwekea do, lakini bado hawako
Mm.
nimetoka hapo.
sure.
Mm.
Haya. After tumekuja tukaongea, daktari akakubali kusaidia mama yao. Sawa. After all amemsaidia akaamka. Sababu alikuwa amekaa hapo like 1 hour. After mama yake kusaidiwa, umeona tena wameanza kuleta fujo.
Eh,
Sasa swali ni je, saa hii wakikuja wa delay tena kukuwekea pesa, daktari afanye kazi yake, utakuwa bado na huruma nao? Sababu mi si kubaya, mi kesi yake tena wakikuja
sitawahurumia.
Ofisa,
wafanyiwe kitu.
Hiyo nayo tena sitawahurumia mimi.
ja saa hii time nimetoka hapa, nimeenda nimeongea na daktari kidogo, na daktari ameniambia ile kukata yenye alikuwa anakataa kuwasaidia, si ati hakuwa na reason, alikuwa na reason. Lakini juu ya kusikiza huyu ndio maana amewasaidia. Sawa.
Huyu madamu amekuwa na huruma mingi.
Sasa ile kitu yenye iko, daktari amesema hivi, ile kitu yenye atafanya next, msikuja mkamchaji. Hata kama atakuwa Kenya, sawa, either atakuwa Kenya ama atakuwa sawa.
Mm. Mm.
Ile kitu yenye anataka tu ni sawa, si wanawafanyia madharau, kama atakuwa amekurudishia pesa saa hii kufika ile time ya hiyo period amepea siku moja, kama atakuwa amekupea pesa, kitu yenye atafanyia. Na ameniambia kila kitu alikuwa anajua itafanyika venye imefanyika, sawa.
Mm. Mm.
So usikuwe na wasiwasi yoyote, unaona.
Mm. Mm.
Wewe tukitoka hapa saa hii, fika kwa nyumba, si mtoto wako yuko kwa nyumba, chukua Bible, ombea mtoto wako, jiombee mwenyewe, tuombee hata sisi wengine wenye wametuacha nje pia, before jalala, jalala kulala, na kila kitu itakuwa sawa.
Mm. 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 Mm.
Daktari ameniambia tu nikuje nikwambie hivyo kila kitu.
Mm.
Sasa hivi ametoka hapa na aliona.
Mm.
Sasa already time tunaongea na yeye, hiyo ni masaa, hiyo masaa ndio alikuwa anaenda.
Mm.
Ameniambia kila kitu itakuwa sawa. For real.
Mm.
Na hiyo amepromise. But kijana ni kichwa ngumu. Na si ati kijana si ati ni kitu amefanyiwa. Ni kichwa tu ngumu. Hiyo tu ni kichwa yake. Yaani anataka kuonyesha huyo demu mwingine ako na nguvu pia.
Mm.
Sawa. Anataka kuonyesha huyo bibi yake, sijui ni bibi yake ama sijui ni mama yake mkwe ama nini. Ni nguvu yake tu ako nayo pia, anataka kujionyesha hapo. Unaona?
Watu wanatubeba ndogo.
Hiyo nayo hata achana na ndogo. Au wametubeba ni kama ushaipotea barabara town, ukakuja ukauliza ule msee mwenye umepotea. Yaani umerotate mara kama 20, yaani huyu msee una rotate unarudi mahali pe ulikuwa. Unakuja namuuliza, bro, umeniona nikipita hapa? Sasa hivi ndio tunabebwa nao. Yaani hao wanaona ni kama bila hao ama bila sijui naweza sema aje. But lazima tena nini utapata nini yake. Hiyo
Mm.
Unajua kitu moja mtoto asharudi.
tunaweza promise. Ndio hiyo. Pesa peke yake ndio hatujapata.
Sasa pesa ndio tunasumbuania na hao watu.
Ndio hiyo. Na sasa si ati pesa tunasumbuania nao.
Na
Ni wameanza kubehave style ingine. Yaani unajua hiyo pesa na mtu huyu ikafanya tukawapata kwa forest huko penye walikuwa. Saa hii tena tumewapata huko kwa forest. Yaani wanajaribu tu kubadilisha badilisha venue.
Alafu kuna kitu kingine huyu jamaa hajiulizi. Yaani bado tu ako comfortable, amekuja akapata mama mkwe akiwa na picha yake amechora chora, anafanya uganga uganga.
Lakini
Lakini
Huyo jamaa hajielewi. Mm-mm. Huyo jamaa hajielewi. Juu huyo mama yake chenye wanamfanyia.
Hivyo unasema wewe ni kama amekorogwa akili.
Eh, akili yake ni kama iko sawa.
Kitu moja najua huyu jamaa anakuanga ametulia.
kama imekorogwa, unajua daktari mwenyewe alisema yeye hiyo kazi si yenye ilimleta hapa. Kazi ilimleta hapa ni Charity apate justice yake.
Mm.
Sawa.
Mm.
So kama amekorogwa, kama amefanywa sijui nini, hiyo ni shauri yake. Yeye ndiye alienda akakatia na huko.
Mm. Mm.
Kwani saa hii nani amemwambia nipige? Si alinipiga kujisikia, juu ako na nguvu.
Mm. Mm.
Haizi respect hata, haizi wa respect hata nyinyi.
Mm.
Anaona Rage ni kamwili kadogo, acha apite nako.
So umesema daktari amekwambia wamebaki kwa msitu wakifanya mambo yao.
Daktari amesema aje? Saa hivi tunaongea saa hii, ameangalia. Kuna vitu bado wanaendelea kufanya nazo saa hii.
Wamebaki kwa msitu. We.
Tunaongea saa hii.
Na sasa huyu jamaa kwa nini ama tuambie daktari ya nini, hakuna venye anaweza fungua huyu jamaa macho aone, at least aone anatumika.
Eh.
Sasa bro, nikuulize.
Unajua hata kitu moja, siku yenye tulikuwa Wakati tuliwapatanga huko kwa forest, kuna ile swali aliulizwa kati ya huyu na huyo side chick wake anapenda nani?
Hakujibingi.
Huyu jamaa Mpaka ikakuwa zile Ikakuwa ni zile yaani nikaa tunamforce mpaka unamuuliza bro, umeulizwa swali simple, kati ya huyu na huyu unapenda nani?
Alikaa sana. Alikaa sana ndio akajibu.
Na mimi kitu moja nilinotice na huyu jamaa anapenda huyu dada.
But huwezi jiazia pia.
But issue yenye iko hapa amekaliwa. Kuna kauganga fulani kamefanywa.
Na mimi niko na swali. Mbona anampenda na bado okay, maybe inaweza kuwa ni hiyo kitu yamefanyiwa. Saa hii ni saa inaelekea saa ngapi? Saa 3.
Saa 3.
Ndio. Charity, kuna kitu yote ya kuambia watu?
Mi sina, maybe hiyo tunaendelea na kufuatilia hiyo pesa yangu ndo nipate. Wamenihakikishia watanipea pesa yangu. Lakini kuwahurumia tena hiyo nayo sitawahurumia. Si umeona chenye wametufanyia, unahurumia watu na wanaanza kukupiga, wanaanza kukutusi, unaona?
So guys, mimi sina kitu ya kuongea hapa. Ile tu ile kitu naweza ambia, endeleeni kuombea sister yetu hapa hivi. Endeleeni pia sisi kutuombea. Sawa? Hiyo ndio kitu naweza ambia. So Gidi, acha tumalizie hapa hivi.
Huyu jamaa leo Jamaa leo amenijamisha bwana.
Mimi mwenyewe hata mimi mwenyewe nasema nini? Mimi mwenyewe nimelia bro.
Huyu jamaa amenijamisha leo.
Mimi like ananifanya kama mtoto mdogo. But sawa, Mungu yuko.
Jamaa amekuwa bubu akitengenezwa, sasa hiyo anaanza sijui ni mapao ama nini.
Guys, mimi sina kitu yote kumalizia hapa na sina kitu ya kuongea hadi. So tu ile kitu naweza waambia tu, endeleeni kutuombea. Bado sasa hivi bado hajafeel fiti. Na leo maybe ningekuwa na Anje hapa, lakini Anje alisema acha aende amshughulikie hosi. At least kama ata feel better, mtaona tu akirudi hapa manze. Unajua kazi ni kazi yao, but hatutalalisha juu ya kwa hosi. Hatutaambia na daktari ama maybe hii kitu iendelee iende iishe, like daktari awasaidie ama daktari asaidie Charity hapa hivi apate mali yake, kama atuonyeshi kitu, tutuonyesha kila kitu. Either wafanye nini. Nimewaambia hata mimi akinimaliza, but naamini Mungu yuko. Naamini saa hii siwezi maliza. Sawa. Kama atamaliza, Gidi yuko hapa. Hata kama ni Mama Brighton, hata kama ni babake, hata kama ni familia, hata kama ni familia yangu itakuja imalize. Lazima kila kitu itakuwa inaonekana hapa manze. Guys, make sure na subscribe, make sure na comment, make sure na share hii video manze. Kama maybe uko hapo nje na maybe uko na issue, uko na kitu na kusumbua, usingoje like ingie sana manze. Namba iko hapo inapita hapa ya Brighton manze. Make sure na mtext, make sure unamwambia, hey, rada ni gani? Say, niko na shida bana. Maybe anaweza kusaidia kwa njia nyingine ama sina mambo mengi ya kuongea manze. Ni tu kuombeana manze. Acha tutuache hapa leo. Kama kuna kitu kingine ya kuongea manze.
Waje tu tumalizie. Nasikia nimechoka vibaya sana.
So guys, bye bye for now. Acha tukutane next time manze. Lakini bado tutakuwa naendelea kuwaletea kila kitu moja kwa moja hapa manze. Bye bye.